Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa ajili ya mchana huu. Asante kwa sababu ya uzima na afya. Asante kwa kutupa fursa nyingine, mimi pamoja na msikilizaji wangu na mtangazaji wangu katika studio hizi za Shalom Radio. Nami Mungu ninakualika sasa ukamiliki madhabahu hii. Ninatisha kila ufalme wa giza katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaushusha na kuseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, sasa ukatawale, ukatamalaki katika studio hizi. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukaendelee kusema nasi, maana tunatamani kujua jinsi ya kuisikia sauti yako Roho Mtakatifu na kuitii. Ninamleta msikilizaji wangu, ninaomba ukafungue ufahamu wake, ukampe uelewa, wepesi wa kuelewa, lakini Roho Mtakatifu ukamkumbushe kuyatenda haya tunaojifunza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa tukijifunza pamoja na nimeona jinsi ambavyo mko makini kabisa katika kufuatilia kipindi hiki. Tumekuwa tukiangazia uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Kwa wale wasikilizaji wapya, tumekuwa tukijifunza uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na tumeona jinsi ambavyo hakuna jinsi tunaweza kufanikiwa katika jambo lolote pasipo maombi. Hakuna chochote cha kiungu kinachoweza kufanikiwa pasipo maombi. Na mwaka huu tumekuwa tukiangalia ni jinsi gani maombi yanaweza yakasababisha mavuno. Ni kwa jinsi gani maombi yanaweza kusababisha tukawa na mavuno. Tukikumbuka ya kwamba tunalo agizo kuu sisi sote ambao tunamwamini Mungu. Tunaliita agizo kuu kwa sababu ni agizo ambalo Yesu aliwaagiza wale wote waliomwamini ya kwamba waende ulimwenguni pote wakaihubiri Injili. Linaitwa agizo kuu kwa sababu ni agizo la mwisho. Ukiangalia vitabu vya Mathayo na Marko utakuta kwamba ile chapter ya mwisho wakati Yesu anajiandaa kuondoka kwenda mbinguni ndiye alitoa hili agizo. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20 na Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16 ni maneno ya mwisho ya mwisho ya mwisho katika vitabu hivi. Inaonyesha ya kwamba Yesu aliongea hili mwishoni ili liwe kumbukumbu, lakini ni agizo kuu ambalo kila mtu aliyeamini ni lazima ahakikishe analitekeleza kwa vitendo. Lakini tunawezaje kuhusianisha agizo kuu na maombi? Tumekuwa tukiangalia Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38. Naomba tusome Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka ule wa 38. Ninataka kukueleza kumsaidia huyu msikilizaji mpya ambaye ndiye anakisikia kipindi hiki leo ajue mwaka huu tumeanzia wapi na tunaelekea wapi.
Mathayo 9:35 hadi 38, Biblia inasema kwamba naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu kwa wa kila aina.
Ndio.
Na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mstari wa 38, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ndio.
Yeah.
Unaona vile ambavyo Yesu aliwahurumia makutano. Alikuwa akizunguka katika vijiji katika Israeli kule Yerusalemu, na aligundua ya kwamba watu walikuwa na kiu ya kulisikia neno la Mungu. Na Biblia inasema Yesu mwenye huruma aliwahurumia. Kisha akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo hakuna jinsi mtu anaweza akanyanyuka akaenda kuvuna. Hakuna jinsi mtu anaweza akanyanyuka akaenda pale stendi na spika. Hakuna jinsi mtu anaweza akapanda gari akaenda kwenye vijiji mbalimbali kuhubiri kama hakuna mtu aliyeomba maombi ya kina. Akimwambia Mungu, angalia vijijini kwetu uovu umekithiri, vijana wamekuwa wavuta bangi na wahuni, hakuna wanachoweza kufanya. Mungu, ninakusihi fungua milango, injili ihubiriwe mahali hapa. Sasa wakati anapopatikana huyu mtu mmoja anaomba, Mungu anasema na mhubiri fulani, anamwambia nenda katika kijiji fulani ukahubiri injili. Hicho ndio kitu ambacho ninataka kuhusianisha. Hakuna injili pasipo maombi. Ninamshukuru Mungu kwamba sasa ni miaka mingi nimekuwa nikizunguka katika miji na vijiji, sio Arusha, lakini hata Tanzania, kule Musoma, kule Tarime, kule Mugumu, tumeenda kule Dodoma Mpwapwa, tumeenda kule Katesh, tumeenda kule Kondoa, mpakani mwa Kondoa na Hanang, tumekuwa huku Kileo, tumekuwa kule chini TPC. Ni kwa jinsi gani? Kuna mtu mmoja anaomba. Kadri watu wanavyoomba ndivyo ambavyo ninasikia mzigo wa kukimbizana na injili. Kuna mtu mmoja anaomba, anasema Mungu achilia hata milango ya fedha ili injili ihubiriwe. Kwa sababu injili kuleta nafsi moja iko katika moyo wa Mungu, ni lazima Mungu aachilie nyenzo. Kwa ndio maana Yesu akaambia, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Lakini tunaona Yesu alijua ya kwamba wengi hawatakuwa na nguvu, hawatakuwa na uwezo, hawatakuwa na ujasiri. Katika Matendo 1:8 aliachilia nguvu ya kutuwezesha kutimiza agizo kuu. Matendo 1:8.
Lakini mtapokea nguvu hakisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Yesu alijua ya kwamba hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ujasiri. Ni kweli tuna agizo kuu mbele yetu, na kila mmoja aliyeamini anajua ya kwamba ana wajibu wa kumleta mtu mmoja kwa Kristo. Lakini uwezo huo hana, ujasiri hana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkasubiri mpaka mvikwe nguvu, na ndipo mtaweza kuwa mashahidi, na ndipo mtakapoweza kulitimiza agizo kuu. Kwa wanafunzi walingoja mpaka ile nguvu iliposhuka katika Matendo 2, iliposhuka, na ndipo Petro yule ambaye alimkana Yesu mara tatu alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alishuhudia siku hiyo watu 3,000 wanaume waliokoka na wakabatizwa na kanisa likazaliwa. Mpendwa msikilizaji, kwa hiyo tumeongea habari ya maombi, tumeongea habari ya mavuno, na sasa bado tunaendelea na mavuno. Tuko katika kipengele kinachosema kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo iko katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 na 13.
Sura ya 4 Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Tunamwangalia huyu mtu mkamilifu.
Kwa sababu Biblia haijatuagiza tu tuwahubiri watu tuwaache. Ukiangalia katika wa Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, naomba unisomee.
Mathayo sura ya 28
Mstari wa 19 na 20.
Mstari wa 19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tumeagizwa tuwahubiri watu. Tukiwahubiri watu, watu wataamini. Wakiamini watakuwa wameokoka. Tuwabatize kwa maji mengi, tuwabatize, tuhakikishe tunawaombea wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hilo ni swala la tatu. Tuhubiri, tuwabatize kwenye maji mengi, tuwaombee Yesu awabatize kwa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo tunatakiwa tuwafundishe yote. Yaani tuwafundishe neno la Mungu lote ambalo sisi tumejifunza. Kwa hiyo tuna agizo kuu la kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Tumesoma andiko kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mtakatifu aliyekamilika anafanya huduma. Ukiona mtu ameokoka, hata kama amebatizwa, amejazwa Roho Mtakatifu, lakini hawezi kufanya chochote cha kiungu, huyu mtu bado hajakamilika. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Leo hii tumejaza watu makanisani ambao bado hawajakamilika. Tuna deni la kuwafundisha hata wawe wakamilifu. Mstari wa 13 anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, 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 hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tumeangalia sana haya maneno. Leo ninafanya marudio. Sasa tukasema mtu mchanga yukoje? Utamjuaje mtu mchanga kiroho? Yani mtu ambaye hajakamilika. Na hiyo nimeshasema, kama hawezi kufanya huduma, kama hawezi kumshuhudia mtu mmoja na kumleta na kumfundisha yote, hata na yeye akaweza kuwashuhudia wengine, huyu mtu bado ni mchanga, huyu mtu bado hajakamilika, huyu mtu bado anahitaji mtu wa kumfundisha. Sasa tukasema mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye amekomaa kiroho, mtu ambaye amekomaa kiroho, tuliangalia mambo kama matano na tukasema sasa tuanze kuyapitia moja moja. Na yaliyo mengi nilikwisha kuyazungumza. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wapendwa wasikilizaji walitamani sana kujifunza, ndio jambo hili ambalo tunaendelea nalo. Mtu aliyekomaa kiroho anavijua vita vya rohoni. Nimefundisha sana habari ya vita vya rohoni na habari ya kuvaa silaha za vita. Kwamba mtu aliyekomaa anajua adui yake ni nani. Hata ukimtukana anajua yuko mtu nyuma yako, ndiyo maana unamtukana. Hawezi kugombana na wewe, atagombana na huyo anayesababisha kutukanwa ambaye anaitwa Ibilisi. Katika vita ya kiroho, wapendwa wasikilizaji, tunapigana na mtu mmoja tu anayeitwa Ibilisi. Huyu ndiye adui yetu. Kwa hiyo ukimwona mtu anakutukana, ukiona mtu anakuibia, ukiona mtu anakuvuruga, ujue sio yeye. Ibilisi hana mwili, lazima avae mwili wa mtu ili aweze kupambana na mtu mwingine. Na Ibilisi hapigani na mtoto mchanga, hapigani na mtu aliye dhambini, anapigana na mtu anayejitambua, mtu ambaye akisimama kuomba ni hasara kwa Ibilisi.
Mtu ambaye akisimama kuhubiri anasababisha maangamizo kwa adui. Mtu ambaye anasababisha maangamizo katika ufalme wa giza, huyu ndiye ambaye ibilisi anapigana naye, na kwa sababu hana mwili anaweza akavaa mwili wa mtu yeyote. So mtu akikufanyia ubaya, mtu ambaye umekomaa kiroho, utamwangalia utasema, da, pole, umepeana mwili wako utumiwe na ibilisi, pole. Atakuombea rehema, atakuombea, alafu atamwambia ibilisi, sikia, ninajua ni wewe na unamtumia ndugu yangu ili kunipinga. Ninajua umeshindwa, huna mamlaka, huna uwezo. Atafiata na yule mtu ataona aibu.